Testimony.
Intahe.
Tusikie testimony.
Twumvirize intahe.
Yule mama anasema, "Pastor, tupe roho tu tufanikiwe."
Tupe nyota.
Wasichana wangu, ufanisi ni roho.
Abakobwa banje, kururanirwa n'impwemu y'umuntu.
Ni roho tu.
Ni mpwemu y'umuntu vyonyene.
Unaona yule mama yenu amesimama pale,
Hano ugiye mu mwanya ahagaze hajya,
anafanya ukulima,
ararima, umurimyi.
Ukulima, Na anasomesha watoto ng'ambo.
N'umurimyi. Agaca yigisha abana hanze ari umurimyi.
Chochote anachoguza kinafanikiwa.
Icyo akoze ko cyose kirahezagirwa.
Natamani leo nikubariki, ukienda kufanya biashara ifanikiwe, kazi ifanikiwe.
No musi nifuza kuguhezagirwa, urudandazwa ruranirwe, akazi karuranirwe.
Amen.
Amen.
Yaani ufanikiwe kwa ndoa, kikazi, kibiashara, chochote unachofanya.
Ururanirwe mu rugo, mu kazi, urudandazwa, Icyo ukora cyose.
Ikiwa mtu ako na saluni tatu Cape Town
Nimba ufite amasaro atatu muri Cape Town,
na wewe uko na shida tatu,
we nawe ufite ingwara zitatu gusa.
Oh. Hebu mpe mic aseme.
Ujya w'amasalo, wewe wa saluni njoo hapa karibu useme mara moja. Saluni kwenye YouTube umeipataje? Na gisi ni moja katika tatu nzuri.
Ulikuwa unafanyaje kwa YouTube?
YouTube wabigenza gute?
Ilikuwa 2024.
2024.
Mamangu mkwe anaishi Ulaya ndio alinionyesha kwa YouTube New Life.
Mabukwe ari Buraya wanyeretse YouTube kuri live.
So wakati nilianza kufuatilia nilikuwa ile 24, lakini mimi nilikuwa bado nashiriki vitu ya madawa.
Kurikira hari 2024, nari byo kuja kuraguza.
Sasa ilitokea wakati mke wangu alinitolea sacrifice, akasema niachane na mambo ya madawa,
Ahagera antangira ikimazi ngo ndeke ivyo kuvumbura.
Oh, alitoa sacrifice New Life.
ndio ili niachane na mambo ya madawa.
Alafu
Hanyuma
Ilitokeaga ilikuwa mwezi wa 6 2024, nikajikuta tu usiku nalia mwenyewe.
mu kwa gatandatu
Jua alikuwa anatia maombi ya Pastor Sara ile kusanya kusanya.
nisanga naho nashira amasengesho ya Pastor Sara kusanya kusanya,
Ilifika kipindi usiku tu kitanda naanguka mimi mwenyewe naanza kulia.
sanga naguye hasi ntangura kurira,
Nilikuwa na vitu vingi kwenye mwili nikaanza kuvivua mimi mwenyewe pasipo mtu.
nambaye ibiheko ntangura kubikura ubwanje.
Vitu vya madawa.
Mada irisi.
Ndio nikaanza kuvivua, mwisho wa siku nikavichoma mimi mwenyewe, na pale sikukuwa siyakuwa hata na kitu chochote.
Ntangura gukura ibiheko ndanabiturira je wenyene, kandi ntaco nari bwaronkaho.
So wakati nilianza kuangalia, nikaendelea na mimi nikakuwa mshirika wa YouTube, nikaanza fata usiku mchana, make mwangu ikakuwa njo kila kitu.
Ntangure kuraba naye mba umukristo kuri YouTube, ntangura gukurikirana umuranga ijoro, biba nivyo buzima.
Basi ilitokea wakati nikasema, mbona pastor anasema kila mtu ajiangaje mkati yake. Sasa nikasema no, acha kwanza na mimi nitoke niende nifanye ya kwangu.
Oh, nilikuwa nawafundisha nikiwaambia
Nariko nigisha mvuga nti
ujiajiri.
wihe akazi, kwiha akazi.
Sasa si mkutano uendelee mpaka siku ya Monday.
Hata tarehe 31,
Tarehe ngapi?
31,
Ili angalau niwe na wakati.
Kugira ngo ndonke umwanya ukwiye.
Yaani ninahubiri Kenya, naambia ukitaka kufanikiwa, toa akili yako kwa ajira.
Hanyuma mvuga ubutumwa muri Kenya, aba tugomba kururanirwa, Ubwenge bwawe butange mu kazi, wowe ubwawe wiha akazi,
Jiajiri mwenyewe, ulipe watu hela
uhe abantu amahera, imishahara,
na uwe na
amafaranga, Ugire inoti zifadika.
mafranga. Sasa yeye akasikia akiwa huko,
We aca avyumva ariyo,
sema mbona pasta anasema mtu ajiajiri mwenyewe,
ko pastor abanga umuntu yiha akazi ubwiwe.
alafu ukafanyaje?
Ucugira gute rero?
Afu nikajiajiri mwenyewe, nikaenda tafuta mwenzangu mwenye iko na kiwanda kikubwa, nikamwambia nipatie sehemu nianze na mia kwangu. Wakati nilianza hapo,
Wewe unasikia tafsiri?
Ca ndondera umugenzi afise ahantu hanini kugira ngo nshireho nanje nubake canke nubake akantu, arabinyemerera. Maze gutangura,
Wakati nilianza, yani nilianza tu kama kimuujiza ndasema kweli.
Natanguye nk'igitangaza ntabona iyo vyova.
Yani ilifika naanza tumika siku ya kwanza, na pale mke wangu akachukia zaidi, kwa sababu kwa nini nilikuwa natumika, nilikuwa naingiza hela nyingi sana.
Ehe.
Na ilikuwa ni percent, yani nikiingiza rande 1000 tunagawa katikati na boss.
Oh.
Rero aho yakora yakorera amarande nk'igihumbi akaronka pourcentage 50%, ahavuye umugore yarashavuye.
Sasa ukaanzisha yako.
Nikaanzisha ya kwangu.
Ehe.
Nilipoanzisha sasa nikaanza tumika pale, siku ya kwanza napata hela ndogo, mke wangu ananiambia kwa nini wewe uliacha kazi na hii kazi ilikuwa natuingizia hela?
Ntangura gukora nzana dukeye, umugore ati "Ko wahevye akazi kazana amahera ukaja mu kazi kazana make."
Ilifika wiki 2 siongee na mke wangu kwa sababu ya kazi.
Vyamfashe indwi 2 umugore atamvugisha.
Yeye ndiye alikuonyesha imani na sasa yeye ndio haamini.
Nini?
Niwe yakweretse ukwizera, rero aba yahindutse utagira ukwizera.
Ndio wakati sasa nilianza wiki ya kufuatia, tunapofika Friday, Saturday, alipoona naingiza kiwango kama chile, lakini sikigawi na boss.
Amaze kubona ibikiki ninjiza menshi ntagabura na bosi,
Anaingiza kiwango kama lakini hagawi na bosi.
yinjiza bya bindi mugatagabura na bosi.
Ehe.
Afu akasema kumbe vinawezekana,
Bati bwa bundi birashoboka.
kumbe kabisa uliona mbali, na kweli mimi naona kama hapa ndio tunapata mafanikio.
Ati ndabona ko wabonye kure, aha niho turonka menshi gusumba.
Cha kushangaza, kisha miezi 3 ambaye nilomba fasi akanitupia vitu nje.
Oh.
Ubona nasabye ikibanza nyuma y'amezi 3 aca aranyirukana.
Akawa na wivu.
Wivu.
Agira ishari.
Akaniambia nimtumikie, nikamwambia siwezi kutumikia.
Ndamubwira ngo ndamukorere, ndamwankira.
Nilipotoka ni saluni kubwa. Sasa hapa nikasehemu najifadhi. Akasema kama hutanitumikia toka.
Toka.
Ati aho mvuye hari hanini, ahandi ni hatoyi, ubu tutankoreye sohoka mviraho genda.
Tulipo kwaruzana kwaruzana, akaita mke wake akatupa vitu vyangu nje. Nikasema sina jinsi. Kulikuwa mama pembeni mwa hiyo tu mole, akanisaidia nafasi, akanipa viti viwili, nikaanza tena pa. Lakini nikasema Mungu, mbona ulisema tuwajiajiri, mbona mateso tena yanakuja? Afu nikatoa sacrifice.
Pastor, tafsiri.
Aho nyene aho hari umukenyezi hafi muri iyo mall twakoreramwo agomba kumpa ikibanza, hanyuma mugaca ndabaza Imana ati Imana ni kubera iki wavuze ngo twihe akazi muga ngaca ngira ingorane n'amarushwa bingana uku?
Basi nikakuwa tu natoa sacrifice, nikamwambia Mungu nipe sasa sehemu yangu. Unajua mimi sina kitambulisho cha kuniruhusu nichukue kiwanja, lakini ufanye ya kwako.
Oh.
Hanyuma ndagira Imana ati Imana ndagusavye umpe aho iwanje, urazi ko ntafise documents zo gushobora kugura ikibanza, ariko ukora ivyo iwawe.
Basi ilifika make ilikuwa before December, mwezi wa 11, make ilikuwa 28, 24, ndio nikapata mzungu mwenye alikuwa yuko na kiwanda, akanipatia kile kiwanda pasipo kitambulisho, pasipo chochote, nikaweka kazi yangu.
Mu kw'icumi na kabiri ndonka umuzungu afise ikibanza ciza, aha amata cansavye atana kimwe angoje.
Basi nikasema
Ndavuga ati mbega iyo Mana ni yawe?
nasikia tu ku TV na ku YouTube,
Sasa wewe ulikuwa unajua tu kutoa sacrifice.
Wari uzi gutanga ikimazi gusa.
ndio ilikuwa maisha yangu na mpaka leo.
Ego ubuzima bwanje.
Kuna mtu anajua kutoa sacrifice huko?
Nta muntu azi gutanga ikimazi ngaha abantu b'Imana.
Situbarikiwe kuliko Wakenya.
Muhezagirwe gusumba Abakenya abantu b'Imana.
Situbarikiwe huku mpaka Wakenya wahamie huku.
Duhezagirwe natwe maka Abakenya bimukiye iwacu.
Ehe.
Sasa saluni nikaitengeneza kwa mwezi mmoja, nilirudisha hela yote niliyofaa kwa saluni yote kabisa.
Mu kwezi kumwe naringaniye amafaranga yose nakoresheje mu kubaka iyo salon.
Sasa nikaendelea, nikaanza jifunza kutoa cha kumi kwa sababu sikuwa najua ile mambo.
Ntangura kwiga gutanga ikigira cumi, ntavyo narinzi.
Oh, ulikuwa kwa waganga, sasa umekuja kwa Yesu.
Umva wari mu bapfumu wari uje kwa Yesu.
Ukaanza kutoa cha kumi,
Ntangura gutanga ikigira cumi,
Nikajifunza kutoa cha kumi, sacrifice.
sacrifice.
kimazi.
Yani saluni yangu kwa saizi, wengine.
Wote wanazikosa wateja, lakini mimi hapana.
Abandi bobura abakiriya amasaro yabo, ariko isaro y'iwanje yama yuzuye, haba na gato ntawubura.
Sasa hii uko na saluni ngapi?
No, niko na moja lakini inahesabilika
Ufise isaro ni imwe ariko iravugwa
Inahesabika Cape Town.
tena inaogopewa sana.
kandi iratinyitse.
Cape Town. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe cyane.
Si hata na wewe nyota yako ing'ae.
Nawe inyenyeri yawe ntiyomurika cyane.
Asante. Naomba unisikilize.
Ndagusaba unyumvirize.
Hiyo ndio maana nimeomba muda zaidi.
Cyo gituma nasabye umwanya urenze.
Hako alisikia unaweza ukajiajiri
Yarumvise ko ushobora kwiha akazi
ukiwa na nyota ya ufanisi
ufise inyenyeri yo kururanirwa
na ukawa mbarikiwa
kandi ukaba wahezagiwe
pasipo kuajiriwa.
utarinze guhabwa akazi.
Akaamini, akajua sacrifice ni nini na akajua fungu la kumi ni nini.
Aravyizera, amenya icari cyo gutanga ikimazi, amenya n'ikigira cumi icari co.
Yeah.
Ikigira cumi icari co.
10%.
Ikigira cumi.
Ikigira chumi.
Ikigira cumi icari co ni nini?
Hiyo.
Ivyo nyene.
Amen.
Amen.
Leo hii ni mtu na pesa zake,
Buriya ni umuntu ifitiye amafaranga yiwe.
si mwingine pia abarikiwe leo.
Mbe nta wundi yohezagirwa uno munsi.
Yeye amejifunza kwa YouTube,
We yigiye kuri YouTube,
akaokoka kwa YouTube,
akirizwa kuri YouTube,
akaanza kutoa 10% kwa YouTube,
atanga ikigira cumi kuri YouTube, ikigira cumi kuri YouTube.
tithe kwa YouTube. Wewe uko hapa, upone hapa, ukombolewe hapa, ubarikiwe hapa, aliyelemaa atembee hapa, kipofu aone hapa.
Wowe uri ngaha, ukirire ngaha nyene, ubohokere hanyene, uhezagirirwa hanyene, uwaramugaye agendera hanyene, impumyi ibonere ahanyene.
Haleluya!
Haleluya!
Kuna mtu anaamini sasa?
Mbe hari umuntu ariko arizera ubu rero?
Ama yule nimembeba nikatoka naye Kenya,
Cyangwa urya naje namuvanye muri Kenya,
ama nimetoka naye Tanzania,
cyangwa namuvanye Tanzania,
si tumekutana hapa?
ntiduhuriye ngaha?
Na unaona wengine bado wako na testimony, wanainua mkono hivi.
Bana abandi bafise intahe baduze imyaka amaboko yabo hariya hejuru he, ziriya zose ni intahe ziri hariya, ngo ni benshi.
Unaona hizo testimonies. Kuna mtu anatamani kubarikiwa,
Burundi burakeneye guhezagirwa.
kuna mtu anaamini.
Hoba hari umuntu yizera?
Nimekwambia
Ndakubwiye nti
mimi na Pastor Sarah ni wakuya wangapi?
jewe na Pastor turabakuyakuya bangahe?
Kuya kuya wangae?
Babiri.
Babili.
Ni babiri.
Mungu hana ubaguzi.
Imana ntitoranya ku butoni.
Kwani wakati yule mzungu alikuwa anampa yule,
Canke Imana ariko irahereza urya,
kati ya yule na mzungu nani alikuwa amefilisika?
hagati y'urya n'umuzungu ninde yarabuze?
Si mzungu ndiye amefilisika,
Umuzungu yabuze harya, ahereza urya.
akampatia. Si hata wewe pia nikubariki?
Nawe sinoguhezagira.
Kama mtu ako na mlango, si afilisike na wewe?
Umuntu afise umuryango akugara akubisa nawe.
Amen.
Amen.
Maandiko yanasema hivi, kitabu cha Isaya 43,
Ivyanditswe bivuga ngo Yesaya 43, ngo Isirayeli,
Israeli, nitawaacha wengine kwa ajili yako,
nzosiga abandi ku bwawe,
nitapoteza wengine ili nikupokee wewe.
nzoheba abandi kugira ngo wowe ndakwakire.
Ninaweza nikaangamiza wengine ili wewe upone.
Nshobora guheba abandi bagahona kugira ngo wewe ukire.
Situfanye hivi, kama mahali huko pamejaa, situombe wengine watoke, wewe uingie.
Mbe nitwo bigenza uko? Nimba aho uri huzuye, dusabe abandi basohoke, wewe winjire.
Kwani ni makosa?
Mbe n'amakosa?
Hata kama ametoka si amefilisika?
None nimba asohotse ntaba yahomvye?
Wewe ukiingia si umebarikiwa?
None winjiye n'ubuhezagiwe?
Kuna mtu anaamini?
Hari umuntu avyizera?
Leo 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Uno munsi nyene, uno munsi mw'izina rya Yesu Kristo, uno munsi nyene mw'izina rya Yesu.
Leo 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 kwa jina la Yesu. Kama vile unavyoona wako na testimony.
Nk'uko ubona aba bafise intahe,
Sijui ni wapi nitaenda nikose testimony.
sinzi ahantu uzoja ngo muri ntahe.
Baba, uko na testimony?
Ufise naye nawe.
Hebu mpe yule ndugu mic.
Hujya mugahari inyuma mikrofone hariya aye.
Sifiwe Bwana Yesu, sifiwe.
Bwana Yesu
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu.
sifiwe.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Niko na testimony.
Mfise intahe.
Lakini naomba huo mtafsiri aje hapa nitafsirie juu Kiswahili sijui kingi sana.
Nsaba umusobanuzi ashike ngaha asobanure igiswahili si cinshi cane.
Jina langu naitwa Niyomungere Melkisedeki. Lakini ni mtoto wa madibao haya. Wanasemaga Pastor Ezekiel ni baba yangu, na mimi naamini kama ni baba yangu. Barazi impamvu mvuga yuko ari papa wanje. Natanguye ndi umwana mutoyi cyane.
Si ya tafsiri. Oh.
Nilianza nikiwa mtoto mdogo. Nianzisha biashara
Natanguye ndi umwana muto y'intanguza ibidandazwa
mu isoko nkuru ya Gitega,
katika soko kuu ya Gitega
na ata kibanza mfise nandi ibintu kwibarabara.
bila kuwa na mahali, nikiwa nauza barabarani.
Mbo je maze kubona kuri YouTube amasengesho ya New Life
Nilipoona kwenye YouTube maombi ya New Life
aliyoongozwa na Pastor Ezekiel,
ahagarikiwe na Pastor Ezekieli,
mbona ukuntu abandi babohoka,
nikaona jinsi wengine wanafunguliwa,
nanje mvuga ati reka ndamufatiriye nanje ndabe yuko hari aho nobohokera.
nami nikasema acha nimfuatilie nione kama nitafunguliwa.
Ndi umwana yavutse mu muryango ufise amagorwa menshi, abarozi n'ibindi bintu bitandukanye,
Ni mtoto aliyezaliwa katika familia ambayo ina ushirikina mwingi sana, warozi wengi
bakaturoga, mama wacu akatugwa inyuma, twakuze tugowe cyane.
wakituroga, mama yetu akipigana huku na huku, tuliteseka sana tukiwa bado watoto.
Mbo nca ndavuga ati reka nanje mu muryango ngerageze turabe.
Nikasema ndani ya familia acha nijaribu tuone.
Ubu nyene turiko turavugana mu isoko nkuru ya Gitega mfise ibibanza bibiri.
Tunapozungumza kwenye soko kuu ya Gitega, ninazo sehemu mbili za biashara.
Ndaryohewe cyane mugabo nta byinshi birimwo, ndyoherwa no kuba mfise naho nicara na adresse yaho bandonderera.
Sina bidhaa vingi, lakini na furaha adresse kwenye watu wananikutana.
Igitangaje cyane ubu tuvugana ndafise n'inzu mbamwo.
Cha kushangaa tunapozungumza, nimejenga na nyumba inayoishi ndani.
Si niniya cyane muga ndayishima, ifise aho yavuye.
Sio kubwa, lakini nashukuru Mungu kwa nyumba hiyo ambayo nimepata.
Naratanguye sadaka, sinzi byinshi ku gutanga mu ikanisa.
Sijui mambo mengi kuhusu kutoa sadaka. Nimeanza kutoa.
Muga ndiko ndarorera kuri YouTube,
Ninapoangalia kwenye YouTube,
tubwira ati raba zirya nimero kuri screen.
akasema angalia namba kwenye screen.
Ncaca niyaranja nka telefona umuntu akorera ku mupaka,
Hayaji huwa hela wakati muda wa matoleo umepita tayari.
lakini ngashukuru
Kwenye nuko
nkagira ibisabo byinshi, mugakora nabwira umuntu ati shirako ntaco nasaba, muga nabivugira ku mutima.
nilikuwa na prayer request nyingi, lakini nilikuwa nikisema moyoni, maana nilikuwa nikimwambia mtu mwingine aniwekee bila kuwa na aina ya kuweka prayer request mwenyewe wakati natoa sadaka.
Pastor yavuze ati iyo uri kumwe n'umupapa atunze nawe uratunga.
Mchungaji, umesema ya kwamba ukiwa na mtu babako tajiri na wewe unatajirika.
Sasa hivi nasubiri kutajirika, lakini